Utambulisho wa wageni wetu, na aliyepangwa kufanya kazi hiyo ni mratibu ofisi ya Mufti makao makuu Dodoma, Mwalimu Swed Twaib Swed Imam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Mudir Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda na wazee wetu ambao baadaye mtakuja hapa, Sheikh Yusuf Hussein Subki, kiongozi wa Madrasati Nur Islamia Tanzania. Lakini tunaye Sheikh Ali bin Zubeiri kutoka Korogwe, amefunga safari kuja huku. Tunaye Sheikh Mohamed Mtulia. Hawa ni wazee wetu. Sheikh Mtulia kama mnajua ndo katibu mtendaji wa kwanza kabisa wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania miaka hiyo. Leo wako hapa wote. Katika utambulisho wa leo, Mheshimiwa Mufti, ni mgumu kidogo kwa sababu wageni ni wengi na wote wana haki ya kutambulishwa, lakini kwa ruhusa yako na ulivyokuwa umeelekeza, lazima watu watajwe walau kwa mukhtasari kwa sababu ya ujio wao, na tutajitahidi inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, basi tutaje kwa uwakilishi. Tukianza na ofisi yako Mheshimiwa Mufti, wapo wajumbe wa Baraza la Ulama ambao Sheikh Hamidi Masudi Jongo yuko hapa, Sheikh Ali bin Hamisi Ngeruko yupo, Sheikh Alfani Mtoro yuko, Sheikh Isa Othman Isa yupo. Lakini pia tunaye katibu wa Mufti ambaye ni naibu katibu wa Baraza la Ulama Taifa, pamoja na afisa katibu tawala ofisi ya Mufti Sheikh Bagwani Jumbe. Tunaye msaidizi wa Mufti naye Haidari Macharika, ni mtu muhimu katika hadhara hii kwa sababu ndiye yuko Bennett na Mheshimiwa Mufti. Lakini tunaye kijana ambaye anasaidia hapo ofisini Sheikh Musa Mtambo. Tunaye mshauri wa Mufti kanda ya Pwani ambaye yuko hapa karibu siku tatu, Sheikh Omari Yahya Ramia kutoka Bagamoyo. Kwa hiyo hao ni baadhi katika ofisi ya Mufti ambao tumeona tuanze nao. Lakini pia tunayo Masjidi Muhammad wa sita ndani ya msikiti huu, wapo wasaidizi wetu akina Mwita Abubakar Kambi, ndio wenyeji wetu tuliokuwa tunasali nao, wanakimu. Msoma adhana maarufu Sheikh Abdul Jabbar Maulid Hussein ambaye kusema kweli tumekuwa naye na ndio wote mnakuwa mnamsikiliza hapo. Pia Mheshimiwa Mufti anayo ofisi kule makao makuu Dodoma ambayo wawakilishi wote wawili wapo. Yuko mimi hapa imamu hapa Swedi, nipo hapa tayari kwa ajili ya Darul Maarif, lakini yupo msaidizi ambaye ni Othman Hoti, afisa mipango katika ofisi ya Mufti makao makuu Dodoma kwa ajili ya tukio hili. Katika ofisi ya mtendaji ambayo ni ofisi ya katibu mkuu, lakini yupo kiongozi mkuu ambaye ni Sheikh Hamisi Saidi Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya taifa, naye yupo hapa. Yuko Ustadhi Nuhu Jabir Mruma, katibu mkuu. Yuko naibu katibu mkuu utawala na fedha Sheikh Mwenda Saidi Mwenda. Yuko Omari Mseng ambaye ni afisa ofisi ya hija, huyu naibu mkurugenzi katika masuala ya haji, na alhamdulillah wamerudi salama. Tunaye mkurugenzi wa itifaki ambaye ndio anakuwa anatuongozea na tusomea Qur'an tukufu. Huyu ni kiongozi wetu wa muda mrefu sana Sheikh Mohamed Nasor. Tunaye Sheikh Twahiri Al-Musao, mkurugenzi wa mambo ya nje ambaye anafuatana na Mufti katika mataifa mbalimbali. Sheikh Mohamed Ali ambaye yuko ofisi ya Mufti, naibu mkurugenzi. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, niguse kidogo mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio wenyeji, kwamba kwa niaba yao Sheikh wa mkoa Sheikh Walidi Alhadi Omar, lakini pia yuko mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa Sheikh Hussein Hafifu, huyu ni msomi katika orodha ya wasomi hapa nchini. Tunaye katibu Jamali Shao, sasa hivi ni mzoefu katibu wa mkoa. Tunaye kadhi Sheikh Ramadhani Kitogo, lakini pia tunaye katibu wa kadhi Abdul Karim Pazi. Tunao baraza la mashekhe la mkoa lote liko hapa kwa sababu ni mkoa mwenyeji. Tunaye pia halmashauri ya mkoa ya BAKWATA katika mkoa huu ambao wote wapo kwa pamoja, naomba niwataje hivyo. Tunazo wilaya chache leo shekhe zinaongozwa na Sheikh Mohamed Muhenga wilaya ya Kinondoni. Kigamboni tunaye Abdalla Idi.
Na Ilala tunaye Sheikh Adam Mwinyi Pingu na makatibu wao Temeke, Kigamboni. Ila tunaye pia kwa sababu ni Kinondoni Sheikh Mwinshehe Kibwana, kwa sababu baraza la mashehe Kinondoni, pia na Sheikh Almas ambao ni baraza la mashehe. Tunaye kazi wa wilaya Sheikh Consul wilaya ya Temeke kama sikosei, wilaya Ilala. Nashukuru kwa kunikosoa maanake nimemuona. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Temeke, huyu ni Mtulia mdogo. Tuna idara ya vijana Mheshimiwa Mufti, ambao nao wenyewe kwa niaba yao Sheikh Muharram Pembe mwenyekiti wa taifa Sheikh Muharram Pembe, lakini pia tunaye Sheikh Othman Zubeiri ambaye ni katibu wa vijana taifa ambaye leo ndo anatuendeshea hadhara hii. Tunao mkurugenzi Abdushakur Omar ambaye ni mkurugenzi katika tawala za mikoa, misikiti pamoja na wilaya. Hassan Fatiu, huyu ni wakili msomi sasa hivi ndio tuseme ni advocate au ni mwanasheria wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na kwa faraja juzi ametoka kushinda kesi ya BAKWATA katika mkoa wa Singida akishirikiana na shekhe wa mkoa wa Singida. Tunaye katibu wa kadhi mkuu Sheikh Kwangaya, nimemuona pale, Sheikh Yusuf Tonge mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini pia nimemuona Sheikh Jabu Omar na wengine wengi ambao nimeona. Lakini kuna koti bovu, huyu shekhe ningeomba asimame asalimie, ametoka Ulanga, ambaye katika wale waliosema watajwe na wasimame kama yuko mbali, na leo umati ni mkubwa, kwa hiyo unaweza kukuta amekaa kilomita 1 kutoka hapa. Utakapofika hapa basi tutashukuru kama utakuja. Tunao wageni bila kufata itifaki, kwa sababu tulikuwa kila anayeingia tunamwandika. Tunaye mbunge wetu mstaafu Idi Azam kutoka Kinondoni. Tuna Othman Mkambaku, huyu ni naibu katibu wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Shekhe Gwiji hapa, Shekhe Alhadi Musa Salim, naye yuko hapa leo amekuja kuhudhuria. Huyu ni mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania maarufu. Lakini tunaye Shekhe Bakiri Kasim, kijana huyu wa Mufti, nadhani mnamfahamu. Tunaye vijana wa Kinondoni hapa, Nasoro Muhamedi kutoka Mtambani. Hawa ni kamati mpya ambayo baada ya mabadiliko ya msikiti wa Mtambani wakishirikiana hao na kina Saidi Bawaziri na wengine wote kwa niaba ya wote. Tunaye meya wa jiji ambaye ni Sheikh Omari Kumbi la Moto, naye nimemuona. Lakini bila kumnyongesha tunaye mheshimiwa waziri Sheikh Abdallah Ulega ambaye naye nimemuona hapo kwa mbali kidogo. Nimalizie pamoja na wageni, yuko Dr. Sheikh Muhammad Shauki, huyu ni mudiri wa Markazi Al-Misri, nadhani yupo atakuja kupata nafasi. Tunaye Sheikh Hemedi Jalala, mwakilishi wa Shia kutoka kule Kigogo maarufu. Sheikh Mahmud Nurdini Hussein Ashadhri ambaye ni kiongozi wetu, huyu naye ni mzee wetu mlezi. Murtaz Adam J amewakilisha Bohora. Nimewambia kwamba leo ipo kazi, kwa hiyo nataraji lawama. Ikiwa sitalaumiwa basi mtakuwa mjanitendea haki, kwa sababu najua siwezi kuwataja wote. Murtaz Adam J nimemwona. Alafu yuko mudiri ambaye ni Muhammad Sheikh Hatibu, huyu atakuja kuelezwa baadaye. Tunaye katibu Sheikh wa kata ya Kariakoo Mahadi Muharram maarufu huyu. Lakini kutoka Morogoro Lukindo, katibu wa Morogoro, naye tunaye hapa. Katika hali hiyo nimepata, tunaye vijana wako Mheshimiwa Mufti wa Saigon, yupo katibu Alhaji Sheikh Boujum Risasi, huyu ndio katibu. Lakini tunaye Sheikh Musa Shago Naam, hii Saigon nashindwa hata kuyataja. Sheikh Muharram Mkamba na Sheikh Muhamedi Mawinda, Sheikh Juma Abedi Spencer. Niwie radhi kwa sababu ni mazingira yalivyo, lakini tutasameheana kama mahali kwingine nitakuwa nimesahau. Baadaye Sheikh Othman Zuberi atakuja kumalizia. Nimalizie kwa kina mama ambao wamewakilishwa na Neema Mahumba, Mwanaharakati huyu na msimamizi wa hija ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, mwaka huu alishiriki kikamilifu toka mwanzo hadi mwisho. Lakini tunaye mwenyekiti Mariam Mtambo, huyu ni mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Khadija Mataka, huyu naibu katibu. Hajati Zainabu, Hajati Sofia Mfaume. Tunaye Bi Amina Fundi, Bi Sakina Musa, Mwana Hawa Mchele, Bi Mariam Khadija, huyu ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni. Bi Mariam Makame, makamu mwenyekiti, alafu tunaye Bi Mwajuma Ismaili. Lakini tunaye huyu mweka hazina wa wilaya ya Kinondoni na uongozi wote wa kata uko hapa. Nifahamishe Mheshimiwa Mufti, kwa ujumla viongozi wote wa kata katika mkoa wa Dar es Salaam wapo hapa, nimewataja kwa niaba tu kwa sababu kimsingi muda wenyewe hautoshi. Tamuomba Sheikh Othman Zuberi, katibu wa vijana, mwendesha ratiba, atakuja kumalizia kila tutakapokuwa niliowasahau watakuja kunifahamisha. Lakini pia tunaye mwandishi maalum, huyu amekuwa akitusaidia sana, Harith Nkussa Al-Bursi yuko hapa Al-Hazari. Taarifa zake mmeziona alivyochangisha kabisa na kutoa habari za Darul Maarifa mpaka wote tumeiona. Mheshimiwa Mufti, nitumie nafasi hii kwamba baadaye tutakuomba ukabidhi vyeti vya Darul Maarifa vya BAKWATA Online Academy kama ulivyoagiza. Nitumie nafasi hii, ulitoa maelekezo kwamba BAKWATA Online Academy ifundishwe walau sasa darasani na vijana hawa Darul Maarifa. Kwa hiyo hawa Darul Maarifa wapo vijana 41 ambao wamesoma na kufuzu, lakini kwa niaba yao na kwa muda utakapokuwa umeuandaa, tutaomba uturuhusu uweze kuwakabidhi vijana 10 tu kwa niaba ya wengine ambao ndani yake wamesoma masuala ya uongozi, utawala bora pamoja na tehama, na wamefundishwa nini maana ya katiba, wamefundishwa nini maana ya uongozi, nini maana ya utawala, na wamefundishwa namna ya kutumia masuala ya mitandao. Kwa hiyo hawa shekhe pamoja na kuandaa katika masuala ya kidini, ya kishehe, fiqh, sira pamoja na mengine, pia watakuwa ni modern sheikh ambao watakuwa wanajua masuala ya administration, masuala ya management na masuala ya leadership. Kwa hiyo hawa wote wamepigwa darasani na walikuwa wanaelewa na wamepewa mitihani na wamefaulu vizuri. Kutokana na muda, basi tutaomba kati ya watu 41 wakabidhi vyeti watu 10 tu. Lakini nimemuona mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kinondoni Ali Momba, nilikuwa sijamwangalia, nimeona yuko na mzee Kibaden pamoja na Haji Manara. Nani? Sande Manara. Unajua Haji Manara ishachukua habari kubwa, ametumaliza. Kwa hiyo Sande Manara, karibu, na mniwie radhi kama nitakuwa nimewasahau. Karibu.